Sikiliza wimbo ambao unahusu Danieli sura ya pili kutoka katika kwaya, lakini mimi binafsi, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, hii kwaya mimi siifahamu. Ninatamani miongoni mwa hawa waimbaji kiongozi mmoja aweze kueleza wanapatikana wapi, ikiwa wanaofuatilia nyimbo za hawa wapendwa watahitaji hii kwaya iende kuhudumu sehemu fulani, watawapata wapi? Nani anaweza katueleza? Ninyi ni akina nani? Ninyi ni akina nani? Mmoja ashike maiki, mmoja ashike maiki. Ninyi ni akina nani? Sogea mbele ili kamera iweze kukuona. Karibu. Ninyi ni akina nani? Mnapatikana wapi na mlianza lini huduma hii ya kubariki watu kwa nyimbo?
Sisi kama unavyotuona ni Marejeo SDA Choir, tunapatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Buza lililopo jijini Dar es Salaam katika halmashauri ya manispaa ya Temeke, kata ya Vituka.
Okay, na mlianza huduma hii ya uimbaji mwaka gani? Yaani kwaya hii na umri gani?
Naam, asante. Kwaya hii ina umri mrefu kidogo tangu ikiwa ni kundi, lakini hasa ikiwa kanisa, ikijulikana kama kwaya ya kanisa la Waadventista Buza.
Ndio.
Ni kwaya ambayo kanisa limesimikwa rasmi kuwa kanisa, sio kundi, mwaka 2000.
Okay, wengi wamekuwa wakifuatilia nyimbo zenu mtandaoni na katika mikutano mingi na kubarikiwa nanyi. Mna lipi la kuambia kama kwaya ya Buza, hasa watu wakiwahitaji kwa ajili ya huduma?
Asante mtangazaji. Sisi hatuna mengi ya kuambia, lakini tunachoamini kwamba tupo kwa ajili ya uwezo wa Mungu. Mungu ndio katupatia nafasi hii, Mungu ndio katupatia uwezo unaoona tulionao. Kwa hiyo tunazidi kumtukuza Mungu, hatuna kingine zaidi kwamba tunafanya kitu gani zaidi, maana vitu vyote ni vya ziada, Mungu kwanza. Lakini kama anahitaji kutupata, tunapatikana hapa kanisani Buza, lakini pia anaweza katupata katika mitandao ya kijamii katika ukurasa wa channel ya Buza au Marejeo SDA Choir Buza inayopatikana katika chaneli ya YouTube channel inajulikana kama Marejeo SDA Choir Buza.
Kwa hiyo tukienda pale tu, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha uimbaji, ukienda katika chaneli yetu hiyo ya Marejeo SDA Choir Buza, nenda usubscribe, ulike na kucomment ili wengi wazidi kubarikiwa. Tulitamani tujue mawasiliano yenu tukiwahitaji sehemu yoyote hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Tunaweza tukapata mawasiliano yenu nje na chaneli yenu ya YouTube. Labda mna email, mna namba za simu ama namna ya kuwapata, tutawapata kwa namna gani? Unaweza ukataja mawasiliano ili mfuatiliaji wa nyimbo zenu na huduma yenu aweze kuwapata. Karibu sana uweze kututajia.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli unaweza ukatupata Marejeo SDA Choir, unaweza ukatupata kwenye email ambayo inaenda kwa jina la marejeo sdachoir@gmail.com.
Ndio. Ndio.
Lakini pia unaweza ukatupata kwa mawasiliano ambayo yapo namba ya mwenyekiti wa kwaya ambayo ni 0767
Ndio. 0767 311 688.
311 688. Ndio.
Basi Mungu awabariki. Nilitamani tuhitimishe kwa kutambua sauti ya kwanza. Sauti ya kwanza mnaweza mkapunga mkono. Jamani, hawa wimbo tulioisikiliza, sauti zikipaa sana zile, ukisikia unasikia sauti ya kwanza ndio hawa. Lakini tunatamani pia tuone sauti ya pili. Sauti ya pili, punga mkono. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Tuone pia sauti ya tatu. Sauti ya tatu, Mheshimiwa yule mama anaimba sauti ya tatu, na ni nadra sana duniani kupata wamama wanaoimba sauti ya tatu na besi, lakini yeye amejitoa kuimba sauti ya tatu. Tunaweza tukapata zile sauti za kunguruma, tunaziita sauti za bass, sauti za namna fulani, sauti nzito. Mnaweza mkapunga mkono. Mungu awabariki. Hii ndio kwaya ya Buza SDA Church hapa Dar es Salaam. Unaweza ukawapata kama ambavyo tumeongea. Ikiwa utakuwa Umebarikiwa na unawahitaji, namba zimetajwa. Karibu sana, na tuhitimishe huduma hii kwa ombi kutoka kwa mwimbaji mmoja. Karibu sana.
Tuombe. Baba yetu uketie mahali pa juu mbinguni sana, Mfalme Mungu mkuu, Mungu usiyepungua. Asante Baba kwa wema na ukuu wako. Endelea kumbariki mwanakwaya mmoja mmoja sauti yake kwa ajili ya kukuinua wewe Mungu wa mbinguni pekee. Lakini Baba, wabariki hata wachungaji ambao walihudumu katika mkutano huu. Mungu wa mbinguni, sauti zetu zikae sauti ya kualika mioyo ya watu ambayo haijakujua Yesu. Popote pale tutakapoenda, tunaomba utubariki. Bariki kila mwanakwaya. Bariki pia viongozi wa kwaya ya Marejeo, Mungu wa mbinguni. Asante, hatuna cha kurudisha Mungu wa mbinguni, bali tumeomba katika jina lililo kuu lake Yesu. Amina.
Amina.